Story number 2 inamhusu rapper kutoka pande za Tanga, yeah, mjukuu wa bibi anajitaga mwenyewe bwana, huyu ni Boshoo the Son, Boshoo the Ninja. Man, anasema kwamba wasanii wasiimbe tu kwa mizuka, yani mtu aingie studio rekodi, no, inabidi unataka kufanya kitu ufanye research, yani unataka kuimba wimbo fulani ufanye tafiti kwanza. Kama unataka kuimba wimbo kuhusiana na madaktari, nenda kazungumze na madaktari ujue changamoto zao. Unataka kuimba wimbo kuhusiana na vijana wa mtaani, kazungumza na vijana wa mtaani, sio nenda kujitungia tu kitu ambacho kijui. Na ndio maana yeye ngoma yake ya bajaji ilibidi aende kuzungumza kwanza na watu wa bajaji, na ndio maana akaandika mambo ambayo yanawasibu day by day. Yo bana, Boshoo ampiga story na E News.
Wimbo ulikuwa unahusu watu wa bajaji, lakini mimi sikuwahi kuendesha bajaji. Kwa hiyo nilifanya wimbo, lakini sio kwa 100% kujua kwamba hii itawagusa wao moja kwa moja. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba wao watu madereva wa bajaji ambao ndo wahusika wakubwa wa huo wimbo. Wimbo ni wa watu wote, lakini walioongelewa ni watu wa bajaji. Walikuwa watu wa kwanza kusikia wimbo before hujatoka. Nimekuwa nawafuata vijiweni na wasikilizisha wimbo, wao ndo wakawa wananipa maoni yao. Kitu nilichogundua ni kwamba watu wana vitu vingi wanahitaji kuwasilisha, wanahitaji kuongea, wanahitaji kusimulia, lakini hakuna yule mtu wa kuwapazia sauti. Kwa hiyo wengi ambao nilikuwa nawafuata kujaribu kuongea nao, dai bwana tunafurahi sana, hivi vitu vinatokea. Unajua ile mtu kukabwa, kupoteza bajaji, akachukuliwa yeye, akawekwa bila kuelewana na bosi, akaonekana yeye, kwa nini umebeba bajaji hata hujachubuka wewe? Akati wanaweza kaja watu watatu wenye nguvu, akashika wakakutupa pembeni, wakachukua wakakimbia. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo na pia tunawafungua watu macho kuona kwamba hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwamba watu wanatamani kusema, lakini wakati mwingine wanakosa mtu wa kuwasemea pia.
Unahisi wasanii wanapokuwa wanataka kuimba jambo fulani, kama lipo kwenye jamii husika, ni vizuri kwenda kulifuatilia ili tuimbe na sio kutunga tu mistari ambayo tunayo kichwani kwetu?
Yeah, yani ni kabla ya kusema, kabla ya kufanya inabidi ufanye research. Yani lazima ufanye research, lazima ujue. Yani kuna wakati mwingine inabidi uache kuongea, usikilize ili na wewe upate cha kuongea. Huwezi kuongea tu wewe mwenyewe. Lazima usikilize na wewe upate cha kusema. Kwa hiyo kabla ya kuandika, kabla ya kufanya kitu, fanya research. Mimi nilishawahi kufikiria verse, lakini kwenye verse yangu kina kilichokuja ilibidi ni mention mchezaji wa zamani anaitwa Nteze John Lungu. Nteze John Lungu alicheza Simba mwaka 2002, 2003. Lakini mimi nikanajua tu ni Simba. Lakini baada ya nikasema mbona hichi kina kinakuja hivi, hajawahi kucheza timu yote, kabidi nianze kumsearch huyo Nteze John Lungu, aliwahi kucheza Pamba, kuna mechi walicheza na Simba wakaperform vizuri ndo akapa. Kwa hiyo lazima uchimbe, lazima uende uko dig down ndo utapata.
Tuache kufanya miziki kwa ajili ya vibe, tuangalie kitu halisi ili tuweze kufikisha ujumbe kwa jamii.
Mziki ni kuelimisha, kuburudisha, kuonya na kufundisha. Kwa hiyo kuna wakati upo wa vibe, kuna wakati upo wa kuelimisha jamii, na kuna wakati unaweza ukajigamba, ukajisifia, sio dhambi. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Sasa huwezi kuwa na vibe tu muda wote, na huwezi pia ukawa unamuomba Mungu tu, watu wapo huko wanaruka, wewe Mungu tusaidie, Mungu sawa, Mungu atusaidie nini, lakini sasa hata mabaa wapi unaanza kule, hapana. Kwa kila kitu kina sehemu yake, unajua. Tuimbe nyimbo za kuburudisha, kuelimisha, kuonya na vitu kama hivyo.
Lakini zote tufanyie research.
Lazima, lazima, yani lazima. Wewe huwezi kuongelea nyimbo ya club watu wanaruka wakati hujawahi kwenda hata club hujui hata watu wanarukaje. Lazima uone watu wanarukaje na wewe uweze kuandika vizuri.